Tunamshukuru Mungu kwa neema kubwa ambayo Bwana ameonyesha kwetu. Na waza umesikia ingilio ya kipindi, ni kipindi Neno na Maombi. Neno na Maombi kinacholetwa na Reverend Pastor Kakule Piri Gilbert. Ni kweli tumepewa neema tena ya kuona siku ya leo, tarehe ya leo. Si wote ambao wameipata hii neema, na kila mara tunasema neema ni upole wa Mungu, neema ni uvumilivu wa Mungu. Neema ni jambo tusilolistahili, alafu tunalistahilishwa kwa neema. Ni kwa neema tuko hai, ni kwa neema tumeona siku ya leo, tumeiona tarehe ya leo. Si wote ambao wamepata hii neema, mpendwa, ya kuishi na kuwa tena wameona siku hii. Mimi na wewe kama tumeiona, si usujaa wetu ama cheo chetu, bali ni nguvu za Mungu. Tunayo deni ya kushukuru Mungu. Acha tumwambie Mungu asante. Baba, asante kwa yote tunayoyatenda. Matendo yako yanakusifu, kazi zako zinakuinua. Ni nani kama wewe, Mungu usiyelinganishwa, Baba ambaye hufananishwa? Asante kwa yote tumetendea, na asante kwa kazi mbalimbali. Merci kwa huruma zako, merci kwa wokovu, merci kwa msamaha. Ukubwa ni wako, mamlaka ni yako. Bakia Mungu, maana unatupenda, katika jina la Yesu Kristo, amen. Tumetembea na neno letu mpendwa linalosema kujua kutofautisha sauti ya Mungu. Ndiyo, kujua kutambua sauti ya Mungu. Ni mzuri kutambua sauti ya Mungu. Na tumesema mpendwa, tusikose kujua ya kuwa shetani ni mudanganyifu na ni mwenye hila. Kazi yake ni kuja kuchanganisha watu ili kuwapotosha kwa sauti ya Mungu. Na tumesema kusudi uweze kujua sauti ya Mungu inakuomba uzoee sana, uwe kijamii, uendelee kuisikiliza sauti ya Mungu. Ni jinsi vile huko unafuata sauti yangu. Kuna wale ambao yani wamezoea sana kunisikiliza, alafu hata kama hajawahi niona lakini ameitambua sauti. Ni jinsi vile mtoto anavyotambua sauti ya mama, sauti ya mzazi, hata kama amejifungia ndani ya nyumba ataendelea kuijua. Hii inatokana jinsi amezoea sana na kuifuatilia. Na kwa Mungu ni hivi, hatuwezi kujua hata sauti ya Mungu tusipojitahidi kufuatilia neno la Mungu, kusoma neno la Mungu. Watoto wa Mungu wengi hawajali neno la Mungu. Japokuwa Mungu anaongea hivi kwa sauti, Mungu anaongea kwa namna sio tu kwa sauti, namna huko unanifuata. Tulisema Mungu anaweza kuweka kitu ndani yako alafu itakuwa ni Mungu. Yaani unasikia Mungu anaongea kwa undani, hata kama Mungu anaweza ongea kwa nje, lakini zaidi sana Mungu anaongea kwa undani. Ndani mwako mule ni mule anaweka kitu fulani, wazo fulani. Lakini hatukusema kila wazo yote inatoka kwa Mungu, hapana. Inaomba kujua namna gani Mungu anaongea na we, namna gani kujua sauti ya Mungu. Tulionyesha mpendo ya kuwa shetani anajua sauti ya Mungu. Kwa hiyo shetani anapokujia hatakuja kwa sauti tu ya kishetani, atakuja kwa sauti ile ambayo ni ya Mungu. Tulijifunza namna tuliona mpendo ya kuwa Yesu alisema nini katika Yohani habari njema sura yake 10 shairi ile ya, tunaweza kuanza kwa ile ya pili mpaka ile ya 5. Anasema lakini mtu akiingia kwa mlango ni mchungaji wa kondoo, ni mchungaji wa kondoo. Zamu anamfungulia na kondoo wanasikia sauti yake, naye anawaita kwa majina yao. Anawaita kondoo zake kwa majina yao na anawaongoza nje. Na wakati anapowatoa kondoo zake nje anawatangulia na kondoo wanamfuata kwa sababu wanajua sauti yake. Mgeni hawamfuate, lakini wanamkimbia kwa sababu hawajui sauti ya mgeni. Hata Yesu hatuwezi kuweza kumfuata kama hatukuzoea kumfuata. Nasema wakati anapotoa kondoo zake nje anawatangulia na kondoo wanamfuata kwa sababu wanajua sauti yake, wanajua sauti yake. Hatutaweza kufuata Yesu kubakia katika wokovu tusipojua sauti ya Yesu. Tumesema imeomba kujua ya kuwa shetani kila mara anakuja kujitokeza nyuma ya sauti ya Mungu, ni kama alivyotenda kwa Adamu na Eva. Anakuja jitokeze nyuma ya sauti ya Mungu kusudi kupotosha watu. Hivi tunaitwa sana kujua sana sauti ya Mungu, kujua sana kutambua, kudiscern sauti ya Mungu, hata kama ziko sauti zengi ama kuna hila za shetani, naomba kutambua sauti ya Mungu. Tumesema mpendwa, shetani anajua sauti ya Mungu. Shetani anajua udhaifu wako, yeye anajua tamaa zako za mwili. Kwa hiyo anapokutafutisha anajua wapi anaweza kuniwezea ama kukuwezea. Kwa wengine anajua ni mwongo, kwa wengine anajua huyu anaweza iba. Shetani anajua udhaifu wako mpendwa. Ndiyo maana tulijifunza namna alivyojia Adamu na Eva katika Mwanzo sura yake 3 shairi ile ya kwanza na kuendelea. Neno la Mungu linasema nyoka alikuwa neno la Mungu linasema nyoka alikuwa na hila kuliko nyama zote Bwana Mungu alizozifanya. Akamwambia mwanamke, ndiyo Mungu amesema musile ya matunda, musile ya matunda ya miti ya shamba. Naomba kujua mpendwa, katika hii ulizo kitu shetani anatafuta ni kusudi apate saa ya kuongea na mwanamke. Shetani anatamani aongee na wewe katika maongezi ili aweze kukupotosha kwa sauti ya Mungu. Na anapokuja anakuja kwa sauti kama ya Mungu. Ndiyo anasema ndiyo Mungu alisema musile ya mti yote ya shamba. Anakuja kwa sauti ya Mungu. Biblia inasema mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti yote ya shamba tunaweza kula, lakini ya mti ulio katikati ya shamba Mungu anasema, Mungu amesema musile yake wala msiguse, musife, musife. Inaomba kujua mpendo ya kuwa Eva alikuwa na kweli, alikuwa na sauti ya Mungu hata kama si yeye walioambia, lakini alikuwa nayo. Kitu shetani anatafuta kwako kusudi kupotosha kwa sauti ya Mungu ni wakati unamwachia muda wa kuongea naye, muda wa kusema naye, ni wakati unamwachia muda ile shetani anataka apate muda ili aweze kupotosha. Zile zile hila na jinsi alivyotumika na mpaka leo anatumika hivi. Kwa hivyo naomba kujua sauti ya Mungu. Tumesema shetani anajua sauti ya Mungu, anajua hata maandiko, anajua Biblia. Shetani anajua udhaifu wako. Shetani anajua tamaa zako za mwili. Ndiyo maana anajua kikutafuta kutafutie wapi wewe mtoto wa Mungu. Kwa hivi kama hujui kutambua kuwa hii ni sauti ya shetani, pengine anaweza kutafuta mpendwa, anaweka wazo fulani ndani yako, alafu usipoona kuwa hii wazo haiambatani na neno la Mungu. Nisema njia kubwa inayoweza kutuonesha kuwa sauti hii si ya Mungu ni kila wazo yote yenye inapishana na neno la Mungu, kwa sababu unabii mkubwa ni neno la Mungu. Kila unabii ambao hauambatani na neno la Mungu, hii ni unabii ya uongo na inatoka kwa shetani. Kila maono yote ambayo hayaambatani na neno la Mungu, hii Ni hali yote yenyewe haiambatana na Mungu. Nasema hii utaweza kujua ya kuwa hii hata kama ni unabii imetokea kwa mtu fulani, yote yenyewe haiambatana na la Mungu, utajua hii ni udanganyifu. Hii ni udanganyifu, hii ni hila za shetani. Ndiyo maana kwa shairi hii inasema nyoka kamwambia mwanamke, nyoka kamwambia mwanamke, hakika hamtakufa. Mwanamke alikuwa na neno la Mungu linalosema hakika mtakufa kama mkila mkiagusa makula, lakini shetani anakuya kusudi ageuze mtu kutoka sauti ya Mungu. Mungu alisema watakufa, nyoka akasema hamtakufa. Kwani Mungu alijua ya kama siku mtakapokula matunda yake macho yenu yatafunguliwa na mtakuwa kama Mungu mkijua uzuri na ubaya. Nasema shetani anajua udhaifu wako, anajua ya kuwa natiri ya mwanadamu anapenda cheo, anapenda mamlaka, anapenda akuwe kama Mungu, alafu akawatafutia huko katika hali ya udhaifu. Tena anapokutafuta na wewe pia atakutafutia. Mfano, najua kuwa unashinda ndani ya kazi, alafu ataweka ndani yako tamaa za kuiba. Kitu ya kwanza ambacho kinaweza kukupa kujua kuwa hii si sauti ya Mungu ndani yangu, wala si sauti ya Mungu ambayo ninaifuata. Kila sauti yote inayopishana neno la Mungu, namna alimwambia neno la Mungu lisema wasile juu yake wala wasiaguse, lakini shetani anasema nyoka kamwambia mwanamke, hakika hamtakufa. Kila wazo yote ambayo mpendwa haiambatana na neno la Mungu, hii ni sauti ya shetani ndani yako. Kila tamaa zote ambazo haziambatana na neno la Mungu, hii ni sauti ya shetani ndani yako. Jua kutofautisha sauti ya Mungu na sauti ya shetani. Kila wazo, kila yote yenye inaweza kuya kinyume na neno la Mungu, hii si sauti ya Mungu, ni sauti ya shetani. Alafu naomba kujua ya kuwa shetani nimesema na kujua, si wote ambao wanaokujia kwa namna ya Mungu ambao ni wa Mungu, hapana. Si wahubiri wote wanaohubiri neno la Mungu ambao wanahubiri Mungu kwa kweli ama kwa nia njema, hapana. Shetani imesema anapokuja hata kujia papa, hata kujia mama, hata kujia dada kwa njia inayoonekana, kwa njia ya kuonesha kuwa na mapembe, ana sijui namna gani, anajua vile vile kujibadilisha. Ndio maana kwa wakati wetu huu usipojiangalia sana mpendwa, wengi sauti unazozifuata, wahubiri wengi unaowafuata, wengi hawana lengo njema, wengi hawana lengo njema kwa ajili ya ufalme wa Mungu ama kwa ajili ya kuleta watu karibu na Mungu. Ndio maana Mtume Paulo alijua hii kitu katika kitabu cha Wakorintho wa pili sura yake Wakorintho wa pili sura yake 11 shairi ya 13 mpaka ile ya 15. Mtume Paulo alisema nini? Anasema katika Wakorintho ile ya pili 11 shairi ya 13, maana hawa ni mitume ya uongo wenye kutenda kazi kwa hila, wakijigeuza wenyewe kuwa kama mitume wa Kristo. Kuna wengi ambao leo mpendo wanavaa sura ya mitume, mwendo wa mitume, na wanashuhudia Kristo, wanahubiri watu watubu, lakini kwa malengo mabaya. Hii usipokuwa na roho ya kujua, usipokuwa na roho ya kutambua, halafu utadanganyika kwa njia zote. Moja ya kitu ambacho kinatusaidia mpendwa ni Roho Mtakatifu. Biblia inasema wale walio na roho ya Mungu ndio wana wa Mungu, wale wanaoongozwa na roho ya Mungu ndio wana wa Mungu. Hivi kama hauna uhusiano wa ndani, hauna uhusiano mkubwa wa ndani kabisa, kusimama vizuri, kukuwa makini katika kuomba, kutambua sauti ya Mungu na shetani ni kuzito kwa wengi. Na wakati umepotea kwa sauti ya Mungu, utakuwa umetoka ndani ya mapenzi ya Mungu. Hauko tena, maisha ya wengi haiko ndani ya mapenzi ya Mungu. Maana hawa ni mitume ya uongo wenye kutenda kazi kwa hila, wakijigeuza wenyewe kuwa mitume ya Kristo. Wanaiga mwendo wa mitume, mwendo wa mitume, lakini si mitume, ni mitume wa uongo. Ndio maana mpendwa, mafundisho mbalimbali inayopita kwenye radio, kwenye WhatsApp, kwenye YouTube, kwenye Facebook, angalia ni nani unasikiliza, nani unampatia sauti yako.
Yaani masikio haya ni mlango mkubwa ambao unaweza kuingiza hatari kwa maisha yako. Si kila sauti yoyote unaweza kuifuata. Biblia inasema hawa ni mitume ya uongo wenye kutenda kazi kwa hila. Kila mtu wa hila, mpendwa, hana pahali anakupeleka. Kazi yake ni kukupotosha tu, hata kama anakuja kwa sura ya Mungu. Kila aliye na hila, kila wanaohubiri Injili kwa hila, wanaotabiri kwa hila, wanaosema neno la Mungu kwa hila, hawana pahali wanapokupeleka, hata kama wanavika mavazi ya mitume, hata kama wanavala wanatembea kama mitume na kuiga mwendo wa mitume. Mtume Paulo alisema hawa ni mitume ya uongo wenye kutenda kazi kwa hila, wakijigeuza wenyewe kuwa kama mitume wa Kristo. 14, wala si ajabu kwa sababu shetani mwenyewe anajua kujigeuza awe malaika ya nuru, yani shefu wao, mwalimu wao wa hawa mitume ya uongo. Shetani naye si ajabu kwa sababu baba yao vile anajua kujigeuza kama malaika ya nuru. Ni nani unayemfuata? Ni sauti gani unakuongoza? Ni nani ambaye anakuongoza mpendwa? Wala si ajabu kwa sababu shetani mwenyewe anajua naye anajua kujigeuza awe malaika ya nuru. Hii haishangaze, baba ya mitume ya uongo naye anajua kujigeuza. Basi si neno kubwa kama watumishi wake vile vile wanajigeuza wawe watumishi wa haki. Mwisho wao utakuwa sawasawa na kazi zao. Mwisho wao utakuwa sawasawa na kazi zao. Mpendwa, mgeni anakuja namna tuliyosoma Yohani habari njema sura yake 10. Usifuate sauti ya mgeni, inaomba kujua sauti ya Mungu. Kila sauti yote ambayo na kubeba kinyume na Mungu, na neno la Mungu, hii si sauti ya Mungu. Inasema mwisho wao utakuwa sawasawa na wao. Wanaweza jifananisha na kujivika ngozi, lakini mwisho wao utakuwa sawasawa na wao. Kwa hivyo mpendwa, ni ile neno tumeongelea kujua kutambua sauti ama kujua kutofautisha sauti ya Mungu na sauti zengi za watu ama sauti ya shetani. Hivi naomba kujua si wote wanaohubiri neno la Mungu kwa kweli, kwa haki, si wote kabisa. Katika Matendo ya Mitume 16, kabla tuisome wa Filipi, shairi moja ndani wa Filipi sura yake 1 shairi ya 15. Wa Filipi sura 1 shairi ya 15. Wafilipi 1:15 nasema, ndio wengine wanahubiri Kristo kwa sababu ya hasidi na fitina, na wengine kwa nia njema. Haiko wote wanahubiri Kristo kwa malengo mazuri. Wengi, Biblia inasema ndio wengine wanahubiri Kristo kwa sababu ya hasidi na fitina, wengine kwa nia njema. Utajua usipoongozwa na Roho Mtakatifu, mama papa, wanaohubiri Kristo kwa hasidi, wanaohubiri Yesu kwa fitina. Si wote wanaohubiri Injili, wanaoambia watu watubu, watu wageuke, walio na nia njema. Wengine wana kile ambacho wanatazamia, wengine wametumwa tu na shetani, si sauti ya Mungu inayosema ndani yao. Wengine wamejituma tu kwa ajili ya faida zao, kwa ajili ya faida zao za mwili, kwa ajili ya faida zao za mwili, si kwa ajili ya faida ya ufalme wa Mungu. Alafu mpendo, naomba kujua sauti ya Mungu, kutofautisha sauti ya Mungu. Katika Matendo ya Mitume 16 shairi ya 16 mpaka 13. Ona jinsi haiko kila sauti ambayo inatoka kwa Mungu. Ilikuwa tulipokwenda kuomba tukakutana kijakazi mwenye pepo ya kuagua, naye alipatia bwana zake faida nyingi kwa kutabiri. Yule alifuata Paulo na sisi, akapaza sauti akilia Watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu, wenye kuhubiri njia ya wokovu. Huyu kijakazi mpendwa alishuhudia Paulo, akashuhudia njia ya wokovu, lakini kwa nia mbaya, ili aweze kupotosha, kwa nia ya kutaka potosha mitume. Haiko wote wanashuhudia, haiko wote wanakushangilia kwa nia njema, haiko wote wanakusifu, haiko wote wanaungana nawe kwa nia njema, haiko wote wanakusema alafu kwa nia njema. Neno la Mungu nasema yule alifuata Paulo na sisi, akipaza sauti akilia, watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu, wenye kuhubiri njia ya wokovu. Inawezekana hata kuna watu waliogeukia Yesu kwa njia ya huyu kijakazi, lakini alikuwa si mjumbe wa Mungu, si mjumbe wa Mungu. Akafanya hivi kwa siku nyingi, lakini Paulo alihuzunika, akageuka akamwambia, pepo, ninakuagiza kwa jina la Yesu Kristo, toka. Kumtoka, naye alitoka kwake saa ile ile. Paulo alihuzunika, akaona huyu mtu hata kama anashuhudia Kristo, njia yake si kweli, si haki, hana lengo nzuri. Alafu Paulo alikuwa na roho ya discernment, akadiscerne ile pepo, akasema itoke mtu huyu. Sikia kilichopitika mpendwa, nyuma ya kufukuza hiyo pepo. Kulikuwa kwa sababu hii pepo ilikuwa inaletea bwana za huyu kijakazi faida. Neno la Mungu linasema hapo ilileta sasa tatizo kubwa. Lakini wakati bwana zake walipoona ya kuwa tumaini la faida yao limepotea, wakakamata Paulo na Sila, wakawatoa hata sokoni mbele ya wakubwa wa mji, wakawaleta kwa watawala, wakisema, watu hawa wanafadhaisha mji wetu sana, nao ni Wayuda, tena wanafundisha desturi zisizo halali kwetu kupokea wala kuzifuata, kwa sababu sisi tuko Waroma. Mpendwa, nasema kujua kutofautisha sauti ya Mungu. Si wote wanahubiri Injili kwa mshimamo mzuri, si wote wanajiita manabii kwa mshimamo mzuri, si wote wanaotangaza kwa nia njema. Kwa nia njema. Huyu kijakazi alishuhudia hata akasema hawa ni watumishi wa Mungu aliye hai, akalia, akapaza sauti hata kusema wanahubiri njia ya wokovu. Pengine kuna wale waliookoka hata kupitia mashuhuda yake na kuendelea kushuhudia Paulo, lakini ilikuwa kwa lengo ya kutamani kuwapotosha. Jua kutofautisha sauti ya Mungu. Nasema shetani anapokujia hata kujia kwa sauti ambayo haijui, anajua huko Mkristo, anajua unapenda maneno ya Mungu, alafu atakuja akivala tu sura ya Mungu, akivala sura ya maneno ya Mungu. Shetani anajua sauti ya Mungu. Wengi wanaopotosha watu mpendwa, wanakuja tu kwa jina la Yesu, wanakuja kwa jina la Yesu kama andiko alivyosema, siku za mwisho itakuwa siku za hatari, maana wengi watakuja kwa jina la Yesu, wengi watakuja kwa mfano wengi watakuwa na mfano wa kuogopa Mungu, lakini wakikana nguvu za Mungu. Kwa hiyo mpendwa, jua kutofautisha sauti ya Mungu. Nasema Mungu anaongea kwa sauti ya ndani, haongei tu kwa sauti. Mungu anaweza ongea kwa sauti kama hivi unavyoifuata. Mungu anaweza ongea katika ndoto, Mungu anaweza ongea katika unabii, katika maono, lakini haya yote jua kutofautisha sauti ya Mungu na sauti ya watu na sauti ya shetani. Ni hali ya wengi mpendwa, wengi wanahubiri lakini hawakutumwa, hawana mwito fulani. Wengi wanahubiri injili leo, wengi wanafungula makanisa, lakini wanaifungula si kwa nia njema mpendwa. Na shetani anafanya watu wengi wafungue makanisa yaongezeke na watu wawe wengi, kusudi watu wasiweze kujua ya Mungu, watu waingie ndani ya kuchanganyikiwa. Hivi ni mzuri kufungula kanisa kama Mungu amekuita, amekutuma. Ni mzuri kukuwa na ministeri kama Mungu amekutuma. Ni mzuri kuhubiri injili. Tunataka injili ienee pahali pote, watu waokoke, watu wabadilike, lakini kwa kwanza umetumwa na Mungu. Kwa hivi nitaweza kukuonesha mpendwa, jinsi ya kutambua watu ambao wanashituma, ambao hawakutumwa na Mungu. Tusome ndani ya kitabu cha Kutoka sura yake 7, Kutoka sura yake 7, watu ambao wanashituma, watu ambao wanashituma kufanya kazi bila kutumwa, bila Kuitwa na Mungu. Matendo ya Mitume sura yake 7, samani, Kutoka sura yake 7, Kutoka 7 shairi ya 10, Kutoka 7 shairi ya 10 mpaka ile ya 12. Musa na Haruni wakaingia kwa Farao, wakafanya kama Bwana alivyowaagiza. Haruni akatupa fimbo yake chini mbele ya Farao na mbele ya watumishi wake, na iligeuka nyoka. Musa wakatumwa na Mungu, wakafanya gisi Mungu alivyo Bwana alivyowaambia. Inasema wakatupa fimbo yake chini mbele ya Farao na mbele ya watumishi wake, ikageuka nyoka. 11. Alafu Farao akaita wakili na wafumu wao vile vile wachawi na wachawi wa Misri. Wachawi wa Misri wakafanya hivi uchawi wao. Usifanye kitu kwa sababu ya mtu. Kuna wengi anaona alafu kitu ikiwa sababu mwingine anakifaa. Inaomba kuuliza Mungu, inaomba kuwa na saa ya kuuliza Mungu, kuwa na wakati wa kukuruhusu, wa kukubali kuwa kusadikishwa kuwa ni Roho Mtakatifu anakuongoza kufaa kitu. Kwa wakati wetu huu ni Roho Mtakatifu ambaye anatuongoza kulingana na kitabu cha Waroma. Mpendwa, ukisoma Waroma sura yake 8:14, inaomba kujua kuwa wakati wetu huu tunaitwa kuongozwa na Roho Mtakatifu. Ni mzuri niseme kufaa kitu kama umetumwa, lakini kama hautumwe utajituma. Neno la Mungu linasema, alafu wakati aliona yale yaliyofanyika na Haruni na Musa, alafu Farao akaita wakili na wafumu, nao vile vile wachawi wa Misri wakafanya hivi kwa uchawi wao, maana walitupa chini kila mtu fimbo yake, zikageuka nyoka, lakini fimbo ya Haruni ikameza fimbo zao, lakini fimbo ya Haruni ikameza fimbo zao. Kuna wakati mpendwa, watu wanaweza jifananisha, watu wanaweza kuchafua neno, lakini kuna wakati Mungu hataitika, atahakikisha nani ameitwa, nani amesimama kwa kweli. Inaweza kuwa muda mrefu watu wanakuwa ndani ya kofizio, lakini Mungu hatavumilia kofizio kubwa inayosimama. Biblia inasema kwa mwisho mpendwa, fimbo ya Haruni ilimeza fimbo zao, lakini fimbo ya Haruni ikameza fimbo zao. Nasema muache, mwisho wao utakuwa sawasawa na wao. Umeitwa na nani? Umetumwa na nani? Na nani aliyekuita, aliyekutuma? Jua sana kutofautisha sauti ya Mungu na sauti ya watu, mpendwa, ni kitu cha maana sana. Nimesema Mungu anaongea katika njia nyingi. Kuna wale ambao wanafanya vitu juu ya watu lakini hawakutumwa, wanafanya vitu sababu ya watu. Ni mzuri mpendwa kuwa kwenye Mungu amekuweka. Ni mzuri hata dada hata kaka, unapotaka oa kusikiliza Mungu ili akuongoze kwa ajili ya kuoa, kwa ajili ya kuolewa. Ni mzuri kusikiliza sauti ya Mungu, kuwa kwenye Mungu anataka ukue. Ni mzuri kufanya kenye Mungu ametaka ufae. Ni mzuri kuwa katika mapenzi ya Mungu. Ni mzuri zaidi mpendwa kuwa nafasi ambayo Mungu anataka ukae, nafasi ambayo Mungu anataka uabudu. Ni mzuri kuomba ndani ya kanisa ya mapenzi ya Mungu. Ni mzuri kufundishwa na mtu ambaye Mungu ameandaa kufundishe. Ni mzuri zaidi mpendwa, na ni ya maana sana. Jua sana kusikiliza, kutofautisha sauti ya Mungu. Hii utaijua wakati utaacha Roho Mtakatifu kukuongoza, utaacha Roho Mtakatifu kukuongoza, utaacha Roho Mtakatifu kukuongoza. Mungu anakujua na amekushapanga maisha yako mpendwa. Mungu anajua maisha yako, ameyapanga. Hivi ni mzuri kuwa kwenye Mungu anataka ukue, kulingana na kitabu cha Waroma namna kinavyosema katika Waroma sura yake 10, Waroma sura yake 10, shairi ya Waroma sura yake 10 shairi ya 15. 15. Na watahubiri namna gani kama hawatumwi? Tumeona waliojituma kwa sababu waliona Musa na Haruni wakifana wakafanya vile vile uchawi miujiza yao, lakini nyoka ya Haruni ilimeza nyoka zao. Kama ilivyoandikwa, ni vizuri ni uzuri gani miguu yake wanaoleta habari njema, habari njema ya salama, na wanaohubiri habari ya furaha na ya maneno mazuri. Mpendwa, kuhubiri habari njema ni mzuri, lakini hubiri kama umetumwa kwelikweli, hakikisha kuwa umeitwa. Nasema Mungu ameshapanga gisi vile Waefeso ni shairi tunaisoma mara na mara. Waefeso sura yake 2 shairi ile ya 10 inayosema, maana sisi ni kazi yake, tuliumbwa katika Kristo Yesu ili tutende matendo mema Mungu aliyoyatengeneza mbele, hapana leo, mbele, ili tutembee ndani yao. Ni mzuri kuuliza Mungu, ni mzuri kusikiliza Mungu katika maisha yako mpendwa. Ni mzuri. Mungu ameahidi ya kuwa hata tuacha, hata tupungukia, namna aliyomwambia Yoshua katika Yoshua sura 1 shairi ya 5, sema atakuwa na Yoshua kama alivyokuwa na Musa. Wakati uko ndani ya mapenzi ya Mungu, Mungu hatakuacha, atakuwa na wewe. Wakati unapojua sauti ya Mungu na kubakia kwenye Mungu anataka ukue na kufaa kenye Mungu anataka ufae, Mungu hatakuacha, namna alivyoambia Yoshua katika Yoshua 1 ile shairi ya 5, hakuna mtu atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Sawasawa nilivyokuwa pamoja na Musa, nitakuwa pamoja nawe vile vile, sitakupungukia wala sitakuacha. Wakati unaposimama kwa nafasi Mungu iko, anasema atakuwa na wewe. Hakuna mtu atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Sawasawa nilivyokuwa pamoja na Musa, nitakuwa pamoja nawe. Mungu aliyelinda wengi waliokuwa nasi, Mungu anashimama na naliangalia neno lake namna Yeremia sura yake ya sura 1 shairi ile ya 12, Mungu analichunga neno lake. Sijui kuna neno gani Mungu alilokuambia ili ufungue kanisa, ili uanze kazi. Lazima ujue nini Mungu alikuambia. Ni mzuri kutumikia Mungu, lakini tumikia Mungu ukiwa kweli kweli unajua kuna sauti iliyokuita na iliyokuweka. Wengi hawajui kujua mwito wao. Kuna wengine wameitwa vile hawajui kutambua mwito wao. Inaomba kujua saa gani Mungu amekuita, saa gani Mungu amekuweka. Kuna wengine vile wana mwito wa Mungu, lakini hawajui kuwa Mungu amewaita kwa kazi fulani, kwa huduma fulani, alafu hawajui kutambua sauti ya Mungu. Ni mzuri mpendwa kujua sauti ya Mungu, na Mungu ana namna gisi ameita kila mtu, gisi ameweka kila mtu, gisi ameita kila mmoja. Hii utaweza kujua wakati unaongozwa na Roho, wakati unapokubali Roho Mtakatifu akuongoze. Ni mzuri kutambua sauti ya Mungu, kujua nani ndio rafiki yako. Inaomba kujua nani ndiye rafiki yako, nani ndiye unasikiliza. Je, anaongozwa na Mungu? Ana lengo gani na mawazo gani? Vile hautarafikiana kila mtu ovyo, mpendwa. Kuna njia nyingine ambayo Mungu anaongea ndani yake, ni kwa njia ya ndoto. Kwa njia ya ndoto. Wengi wanapopitia ndoto, alafu wengi wanajiuliza namna gani tutajua sauti ya Mungu kupitia ndoto, mpendwa. Tulisha kuambia mpendwa ya kama ndoto ni moja ya njia ambayo Mungu anaongea ndani yake. Na wengi anasema mie Mungu haongeake na mie. Mungu anaongeaka na wewe, lakini haujui kujua sauti ya Mungu. Kuna wengi anasema Mungu anaongeaka na watu namna gani? Wengi wanajiuliza ile maswali. Mungu anaongea kwa njia mbalimbali na ana namna ya kuongea na wewe, lakini wewe ambaye haujui. Kitabu cha Yobu 33 shairi ya 14. Namna unavyoendelea kujiswali Mungu kama anaongea kwa namna gani, anaongea na wewe lakini wewe mwenyewe hujui gisi anavyoongea na wewe. Yobu sura yake ya 33 shairi ya 14. Maana hukusema juu yangu wala sitakuji. Maana hukusema juu yangu. Samahani, ni Yobu 33 shairi ya 14.
Maana Mungu anasema mara moja, ndiyo mara mbili, lakini mtu hafikiri. Mungu anakuwa iko nasema na wewe, hauna gisi ya kuchunguza, gisi ya kusua. Wengi wako hivi. Mungu ana namna ya kusema. Anaweza sema kwa sauti, anaweza sema kwa sauti ya undani, kwa mawazo, anaweza sema kwa ndoto, anaweza sema kwa unabii, anaweza tuma malaika. Lakini maana Mungu anasema mara moja ndiyo mara mbili, lakini mtu hafikiri. Nimesema njia nyingine ambayo Mungu anaitumia ni njia ya ndoto, kama vile ile Yobu 33 shairi ya 15. Katika ndoto na katika maono ya usiku, wakati usingizi ni mzito, wakati usingizi mzito unapokuja juu yangu, wakati unapolala juu ya kitanda, wakati unapolala juu ya kitanda. Mpendwa, nasema wengi wanasema ya kuwa hawasikie sauti ya Mungu wala Mungu haseme nao. Lakini wengi hawaelewe kusema na Mungu. Ni kweli leo tunasikia ya kuwa kuna masomo ya kutafsiri ndoto. Mungu anasema katika ndoto, lakini tafsiri si masomo. Tunajua Yosefu ndiye alikuwa na ndoto. Mungu ndiye anatafsiri ndoto. Mungu ndiye anatafsiri ndoto. Kweli unaweza kuwa na zoei ama unakuwa na experience ya ndoto, alafu unaweza kujua namna gani unazoea kuzitafsiri, lakini mtafsiri mkubwa wa ndoto ni Mungu. Mungu anasema katika ndoto kwa mara nyingi, katika Agano la Kale na katika Agano Jipya. Ndoto ni mwa msemo wa Mungu. Tukijifunza mashairi mengi mpendo ambayo Mungu aliongea katika ndoto, hata katika Agano la Kale na Agano Jipya. Mungu anasema katika ndoto. Hata tunakuta katika Agano Jipya Mitume Paulo walipotaka kusafiri kwenda kupeleka Injili, Roho Mtakatifu alisema na Mungu alisema nao katika ndoto mahali wanaweza kwenda, katika Matendo ya Mitume 16 shairi ya 6. Shairi ya 6 mpaka ile ya 12. Wakapita katika nchi ya Frugia na Galilaya, wakakatazwa na Roho Mtakatifu kuhubiri neno katika Asia. Wakafika Misia, wakajaribu kwenda Bitinia, lakini Roho ya Yesu hakuwapa ruhusa. Wakapita Misia, wakatelemukia Troa. Maono yakaonekana na Paulo usiku, akaona mtu wa Makedonia amesimama na kumsihi akimwambia, vuka uje Makedonia kutusaidia. Alipokwisha kuona maono haya mara moja, tulipokwisha kuona maono haya, alipokwisha kuona maono haya mara moja, tulitaka kutoka kwenda Makedonia, kwani tulijua kwa kweli Mungu alituita kuhubiri habari njema. Basi tuliondoka Troa na chombo tukakwenda njia sawa kufika Samotireke. Kesho yake tukafika Neapoli, na toka pale tukafika Filipi, mji wa kwanza katika upande ule wa Makedonia iliyo nchi ya Waroma, na tulikaa katika mji ule siku chache. Mpendwa, kanisa la Filipi kama lilizalika, ilikuwa ni maongozi ya Roho Mtakatifu kupitia ndoto, kupitia maono kwa Paulo. Ni kule walienda kupata kanisa la Filipi. Walikuwa na mahali ambapo wangekwenda, lakini Roho akawakataza. Jua kutofautisha sauti ya Mungu. Unaweza pitia ndoto, pengine ulikuwa na safari, lakini katika ndoto alafu Mungu anakukataza, lakini kwa sababu haujui unaenda kuanguka ndani ya hatari. Jua sana kutofautisha sauti ya Mungu, kujua sauti ya Mungu. Na zaidi sana tunaelewa hii wakati tunakuwa na saa ya kuomba. Kazi ya ndoto mara na mara, mtu ambaye anapitia ndoto, ambaye Mungu anazoea kuongea nawe katika ndoto, kuwa na muda wa kuomba, kuwa na muda wa kuombea ndoto. Na ndoto zinapokuja ambazo ni za oga, Ndoto ni matangulizi, yani nakutanguliza. Kila mara Mungu akiongea kwa ndoto na kutanguliza, yani anakuandaa kwa kitu fulani. Unaweza kulota vibaya, haimaanishi mabaya haya inaweza kupata, pana. Unaweza kulamuka alafu sikia hoga. Jua Mungu anatupenda, kila unabii yote yenye na ya hoga nasema hii inaweza kuja kweli, lakini jua Mungu ana nafasi B. Unaweza katala kila unabii yote yenye ni ya hoga. Unaweza katala kila ndoto yote yenye ni ya hoga. Kila mara ndoto inapokuja nasema inakuja juu itutangulize kwa vitu vitakavyokuja. Hivi wengi unaona mara mwana lamuka na hoga, mfano alipitia ndoto fulani analamuka na hoga. Nasema katika ndoto Mungu anaweza kukutanguliza, kutayarisha mpendwa, lakini kuna kazi ya kuombea ndoto, kuzikatala zenye haiko za mapenzi ya Mungu ziende mbali, zisitimilike. Mungu ni Mungu mwenye anatupenda na tusikia, zenye ni za mapenzi yake kusudi ziweze kutimilika. Hivi kwa njia hii Mungu anaendelea kutujionesha kwetu kupitia ndoto. Ukilota ndoto mbaya, omba, katala. Kama ni nzuri, omba ili ifike, ili iweze kutimilika. Vitu vyote vinavyoleta hoga havitoke kwa Mungu. Nasema kila kenye kinakuletea hoga, kila unabii ambao unakuletea hoga hautoke kwa Mungu. Mungu si Mungu wa kutuletea tu hoga, ni Mungu mwenyewe anaweza leta kitu cha hoga tena na njia ya kukibadilisha. Tunaposoma Wakorintho wa kwanza sura yake 14 inaonyesha mpendwa, kila unabii wote ya hoga nasema haitoke kwa Mungu. Mungu si Mungu wa hoga tu. Kunaweza kuya jambo la hoga, lakini Mungu ni Mungu, anakuwa na nafasi ya sehemu ya kwanza, lakini ukiomba Mungu na kukatala, Mungu anageuza. Neno la Mungu nasema katika Wakorintho wa kwanza sura yake ya 14 shairi ya 3, lakini yeye anayetabiri anasema na watu maneno ya kujenga, maneno ya kujenga, kuwafariji na kuwatuliza. Hapana tu mambo ya hoga. Hata kama ulilota ndoto za hoga, nasema mfano unalota watu wako wanakufa, unaweza katala kifo yote nyaiko ya mapenzi ya Mungu. Mungu anatupenda, Mungu anatuwazia mema, Mungu hatuwazie tu kutuangamiza, hapana. Hivi neno la Mungu nasema lakini yeye anayetabiri anasema na watu maneno ya kujenga, kuwafariji na kuwatuliza vyote vya kuleta hoga. Kila unabii, kila njia yote ya kuleta hoga hii haitoke kwa Mungu mpendwa. Kuna wale tu unabii au yote ni hoga, ni hoga. Sikatale unabii, lakini jua kutofautisha sauti ya Mungu na sauti ya watu. Tunaposoma Wathesalonike wa kwanza sura yake 5, katika kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura yake 5, shairi ya ngapi? Shairi mpendwa ya 20. Wathesalonike wa kwanza sura yake 5 shairi ya 20. Wathesalonike wa kwanza 5 shairi ya 20 na 21. Msibewe unabii, lakini jaribuni mambo yote, shikeni lililo njema. Hatukatale unabii, lakini inaomba kujaribu. Neno la Mungu nasema msibeue unabii, lakini jaribuni mambo yote, shikeni lililo njema. Tunaposoma vile Yohani ya kwanza sura yake 4 shairi ya kwanza, ndiyo nasema tukatale unabii, lakini naomba kujaribu kuangalia mpendwa. Yohani ya kwanza sura yake 4 shairi ya kwanza, wapenzi, msiamini kila roho, lakini jaribuni roho kama inatoka kwa Mungu, kwa sababu manabii ya uongo wengi wametokea duniani, wametokea duniani. Manabii ya uongo wengi wametokea duniani. Unabii, kitu ya kwanza kuhusu unabii mpendwa, unapaswa unabii wowote ambao hauambatani na neno la Mungu ni unabii ya uongo, kwa sababu neno la Mungu ndio unabii mkubwa, ndio unabii mkubwa. Unapaswa kuomba kuambatana na neno la Mungu. Kila unabii naomba uambatane na neno la Mungu. Ile ni kitu ya kwanza. Kila unabii yote inakupotosha kwa neno la Mungu inatoka kwa shetani. Kwa wakati wetu huu katika Agano la Jipya hatufuatili yake manabii.
Hii wakati hatuongozwe tena na manabii kama wakati wa zamani. Sikatale unabii, lakini tunaongozwa na Roho Mtakatifu, tunaongozwa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu iko na wewe, jiamini na uendelee kujihakikishia. Nabii anaweza leta unabii akihakikisha yenye Mungu amekupa kwanza, yenye Mungu amekuletea wewe kwanza. Mungu atakuwa amekupatia sehemu, alafu mtu anaweza kuja kuhakikisha sasa yale ambayo Mungu amekupa. Inaomba kuwa na uhusiano bora na Mungu katika wakati wetu huu, ili usiweze kudanganywa. Kila unabii yote inaleta hoga, tumesema mengi haitoke kwa Mungu. Neno la Mungu limetuambia katika Wakorintho kuwa nabii ni mtu wa kujenga, ni mtu wa kufariji. Kila unabii unaoleta hoga, unaoleta maogopesho, unaosema nilipe kwanza, nifanyie kwanza hivi, tuangalie sana kwa wakati ambao tunaoishi wapendwa, jua kutofautisha sauti ya Mungu na sauti ya shetani. Ninaachia hapa kwa leo mpendwa, lakini siku Roho atatujalia tutazama sana kuhusu ndoto, kuhusu vile unabii, kujua kutofautisha sauti ya Mungu. Kanisa tuwe makini, tuwe makini kwa wakati ambao tunaishi. Jua ni nani unamfuata na nani unaendelea kuwa karibu naye. Baba, ninakusifu, ninakutukuza kwa ajili ya neno lako. Saidia kanisa, mwili wako, watu wako Bwana, kujua sauti yako. Shetani hakuji kwa namna isiyojua, anakuja tu kwa namna ya kujivika ngozi, kujivika ngozi, kuvala roho ya umitume, roho ya ualimu, roho ya kujigeuza tu kama malaika. Tusaidie Bwana kuwa na uhusiano bora, kila muamini, kila mtoto wa Mungu awe na uhusiano bora, ili roho inaweza kumuongoza na kumuonesha anafuatilia nani na nani anamuongoza. Bariki neno hili kote limeanguka, neema izirike na utoshe watu wako katika hali ya kuchanganyikiwa, hali ya kupotoka. Neema iwe ya ajabu nyuma ya neno hili, alama na ishara zitufate siku zote itwapo leo. Asante Yesu wa huruma, wa upendo. Asante kwa wale ambao wameokoka, asante kwa wale ambao umewaita, asante kwa wale ambao umewachagua, asante kwa wale wanaonenda jinsi unavyotaka. Bariki wapendwa walio mbali na karibu, acha itokee jinsi tumeomba katika jina la Yesu Kristo, amen. 09 76 610 440, 09 76 610 440, 081 77 95 587, 81 77 90 587, 81 77 90 587, 09 76 610 440. Unaweza tuita, neno limekubariki. Unaweza tuandikia kama neno limekubariki. Unaweza changia nasi mpendwa, na kama huko unahitaji unaweza inua hitaji yako tuweze kuomba pamoja nawe asubuhi hii mpendwa, pahali ulipo, kama neno limekubariki, kama neno limekubariki unaweza kutuandikia wakati neno limekubariki, unaweza tuandikia, unaweza vile vile kutuita kwa ile namba ya 09 76 610 440, 09 76 610 440, 081 77 95 587.